Moja nimewahi kuongea hapa na ninafikiri watu wengi mnaweza mkawa mna kumbukumbu nzuri sana. Nimewahi kuwaeleza kuhusiana na dalili za moja kwa moja za kutokea kwa vita ya tatu ya dunia, lakini watu wengi walikuwa ni kama hawanielewi na pengine wengine walifikia hatua wakani criticize, wakanikebehi, wakanidharau pamoja na mambo mengine. Lakini moja ya sababu ambayo nilisema kwa nini vita ya tatu ya dunia haijaanza hadi hivi sasa, niliwahi kuzungumza nikasema vita yeyote ambayo inatakiwa kuhusisha dunia ni lazima itengenezwe, yani vitengenezwe vipande vipande vya migogoro katika maeneo mbalimbali, ili mwisho wa siku kila eneo lisiweze kutawalika, na baada ya hapo yule ambaye anachochea kutokea kwa hayo mapigano basi atakuwa amefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hivi sasa tunaweza tukasema tupo kwenye asilimia 95.99 ya kuelekea kwenye vita kuu ya tatu ya dunia, ambayo kwa nini inashindwa kutokea ni kwa sababu mataifa mengi sana sasa hivi yameanza kujiandaa na kuwa na silaha za nyuklia, lakini Marekani ambaye yeye ndiye injinia wa kutengeneza migogoro yote ya kiulimwengu amefanikisha kwa asilimia kubwa sana kutengeneza kuelekea vita kuu ya tatu ya dunia. Nawapa sababu kama 5, 6, 7 ambazo mtaelewa kwa nini ninazungumza kinaga ubaga kuhusiana na hili. Marekani kafanikiwa kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba kuna dalili za kutokea kwa vita ya nyuklia kati ya Urusi pamoja na taifa la Ukraine ambalo linapata usaidizi kutoka nchi za kimagharibi. Nafikiri kwa hivi sasa mnaona namna ambavyo Urusi inajiandaa katika sekta ya silaha za nyuklia pamoja na yale mataifa mengine ambayo yamesema yanataka yaitumie Ukraine kuipatia silaha za nyuklia ili waweze kupigana. Jambo jingine tunaliona ambacho kinatokea kule Syria, ambapo Marekani anapigana kule Syria, ambapo Marekani analisaidia lile kundi la ISIS ambalo lipo na sapoti kubwa sana nyuma ya kile ambacho kinaendelea Syria hivi sasa. Kama haitoshi, tunaona kwa hivi sasa kuna miezi mingi inaendelea ya mapigano kati ya Israel pamoja na Irani, mapigano ambayo kwa hivi sasa Irani tumeona wamesema wenyewe wameanzisha utengenezaji wa kuongeza kiwango cha matumizi au umiliki wa silaha za nyuklia katika taifa hilo la Irani. Hizi ni dalili za nini? Nyie mnaelewa vizuri zaidi. Lakini mnaona kile ambacho kinaendelea kule Georgia. Sasa hivi kuna mapinduzi makali ambayo yanafanyika kule Georgia ambayo kwa Kiingereza yanaitwa Maidan 2.0 yanaendelea kule Georgia. Ni dalili za nini hizo? Wale ambao mmekuwa mkifuatilia mambo ya geopolitics na wale ambao mmekuwa mkifuatilia historia kutokea kwa vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, mtakuwa mnanielewa vizuri. Kama haitoshi, angalieni kile ambacho Marekani anakifanya kule Taiwan. Taiwan pamoja na China wamekuwa na mgogoro mkubwa sana, lakini Marekani yeye amesema ataisaidia Taiwan kuhakikisha inaipiga China kwa namna yeyote ile. Mnaweza mkanieleza hicho nini ambacho kinaendelea? Angalieni namna Marekani ambavyo wameweza kuingilia uchaguzi wa kule Romania. Mnaweza mkaniambia vizuri kabisa kwamba hizi ni dalili za nini? Kama haitoshi, angalieni kitu ambacho kinaendelea kule Gaza. Magharibi wamejitahidi kuhakikisha wanaiteketeza kabisa Gaza. Mauaji ya halaiki yanatokea kule Gaza, watu wa Gaza wanapambana. Tumeona mataifa mbalimbali yakiingia yakilani, lakini yote hiyo ni sababu Marekani ndiye ambaye anainjinia kuendelea kuisapoti Israel iendelee kumiliki silaha pamoja na kufanya mashambulizi kule nchini, kule katika taifa la Palestina, hasa katika ule ukanda wa Gaza. Lakini pia kama haitoshi, angalieni namna Marekani ambavyo imeanguka kwa hivi sasa na hali ambayo imepelekea kuwa na kiwango kikubwa sana cha kupungua kwa idadi ya viwanda ambavyo vipo katika ile EU. Kwa hivi sasa kumekuwa kuna deindustrialization ambayo kwa hivi sasa inaendelea kule Ulaya. Hizi ni dalili za moja kwa moja kwamba hali ni mbaya zaidi. Tunaona namna ambavyo Urusi imekuwa na nguvu zaidi kwa hivi sasa barani Afrika, ambapo wameongeza ushawishi wao katika bara la Afrika na imefikia hatua mataifa mbalimbali ya Kiafrika hivi sasa yamepiga marufuku kabisa matumizi ya lugha ya Kifaransa katika maeneo yao, licha ya kwamba walitawaliwa na Wafaransa, lakini wamesema sasa hivi wanataka kusimama wao wenyewe kwa wenyewe.
Angalieni kile ambacho kimefanyika kule Venezuela kwa bwana Nicolas Maduro, ambapo Marekani wameingilia mpaka akatokea maandamano, vifo vya watu vimetokea. Marekani hawamtaki bwana Nicolas Maduro, lakini kwa sababu tu Venezuela na Russia wamekuwa na maushirikiano mazuri, that's why mapinduzi mengi yamekuwa yakifeli. Kama haitoshi, angalieni Marekani wanaigombanisha sasa hivi India pamoja na Urusi pamoja na China. Wanasema India kama mshirika wake wa Marekani anatakiwa ahakikishe China pamoja na Russia hazishirikiani tena katika namna nyingine yoyote. Ni dalili za nini hizo? Mnaelewa vizuri zaidi. Angalieni kile ambacho kimefanywa. Uingereza sasa hivi wamesema wanapeleka wapiganaji kwenda kule nchini Ukraine, wanapeleka silaha kwenda kule nchini Ukraine. Ni dalili za nini? Mtaniambia. Angalieni kile ambacho kinaendelea Korea ya Kaskazini. Ule uhuru wa Korea ya Kaskazini kwa bwana Kim Jong Un na wenyewe umeharibiwa vibaya mno na serikali ya Marekani chini ya uongozi wa rais ambaye anamaliza muda wake wa 46, Joe Biden. Mnaweza mkaniambia vizuri zaidi kwamba kwa haya matukio yote ambayo nimewaelezeni hapa, bila shaka, yani hakuna tashwishi yeyote ile, watu mnaelewa kwamba pengine huenda zile dalili za moja kwa moja kuelekea kwenye mapambano zimekwisha kufanikiwa, kwa sababu hapo unaweza ukaona mabara yote kwa hivi sasa hayatawaliki, na sababu za kutotawalika mabara hayo ni sababu ya huyo mtu anayeitwa Marekani ambaye kwa kipindi kirefu zaidi ndiye ambaye amekuwa akitengeneza migogoro ili dunia isitawalike na mwisho wa siku auze silaha pamoja na mambo mengine. Sijajua mataifa yenu yanajiandaa vipi na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa hapa duniani, lakini I think kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kama ni viongozi wenu wajiandae, ninyi wenyewe raia wa kawaida mjiandae kisaikolojia, kwa sababu mnaweza mkaishi kwenye maisha ambayo hamkuwahi kufikiria. Mwaka 2025, tuna siku chache sana kuelekea mwaka 2025. Unaweza ukawa ni mwaka mgumu sana katika historia ya mwanadamu yoyote, hasa sisi ambao tumezaliwa baada ya vita ya pili ya dunia. Haya maneno nimeongea leo tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Mtakuja kuniambia vizuri zaidi wakati tunaelekea mwaka 2025. Hiyo ni sehemu ya ripoti ambazo tumeziandaa leo hapa. Nimeona niweze kugusia kidogo juu ya kile ambacho kinaendelea. And by the way, nimeona pia kauli ambayo imetolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye huyu ni rais mteule wa 47 ambaye tunatarajia tarehe 20 mwezi Januari 2025 ataapishwa kuwa rais wa 47 wa taifa hilo. Mnajua kaongea nini? Jamaa kaanza kuonesha yale ambayo tulikuwa tunayazungumza kwamba pamoja na kwamba yeye anaonesha kwamba si muumini sana wa masuala ya mapambano, lakini anachukizwa sana na kile ambacho kimefanywa na mtangulizi wake kwa maana ya Joe Biden. Kabla tujaenda huko, naomba niwape taarifa hii ambayo inahusiana na taarifa iliyotolewa na Ikulu Marekani. Wametoa maoni yao kuhusu kupeleka silaha za nyuklia katika taifa la Ukraine. Ifahamike, Moscow yenyewe imeonya kwamba usafirishaji wa silaha za nyuklia kwenda Kiev utachukuliwa kama shambulizi la nyuklia. Sasa mshauri wa taifa wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan, ambaye anamaliza muda wake, amesema kwamba Marekani haifikiri kutoa silaha za nyuklia kwa Ukraine. Hii ni baada ya vyombo vya habari vya magharibi mwezi uliopita kudai kwamba baadhi ya maafisa wa mjini Washington wanataka kuipatia Kiev silaha za nyuklia au hizo silaha zinazofahamika kama atomic weapon. Akizungumzia kuhusu kanusho hilo, mshauri wa usalama wa taifa la Marekani Jake Sullivan amesema wazo hilo halijadiliwi hata kidogo. Anasema kile tunachokifanya ni kusambaza uwezo wa kuwasaidia wanajeshi wa Ukraine ili waweze kujilinda na kupambana na Warusi, si kwa kuwapa uwezo wa silaha za nyuklia. Shida ya hawa mabwana huwa wanajisahau sana, maana wao walisema wanaipa Ukraine silaha za nyuklia mpaka bwana Volodymyr Zelensky akaibuka kwenye vyombo vya habari akatamba vibaya mno, akasema sasa kila mtu atambe pande zake, pande zao hawawezi kutamba. Lakini kwa hivi sasa tunaona hao wa Marekani wanasema hawataipatia silaha za nyuklia hiyo Ukraine. Ifahamike, wiki mbili kabla ya kutolewa kwa taarifa za Marekani kuipa Ukraine silaha za nyuklia, taarifa ambayo ilitoka kwa rais wa Marekani Joe Biden alisema anaweza kuruhusu Ukraine kuwa na silaha za nyuklia tena kama ilivyokuwa kabla ya kuvunjika kwa muungano wa Kisoviet. Najua mnatamani kujua sana kwamba ilikuwa kuwaje kabla ya kuvunjika kwa muungano wa Kisoviet. Niko hapa. Tambueni kwamba wazo la kuipa silaha za nyuklia imekuwa ni hatua ya mara moja na kubwa ya kuizuia dhidi ya Urusi, lakini imeongeza kwamba pengine hatua hii inaweza ikawa ni hatua ya kuelekea moja kwa moja kwenye mapambano kati ya Urusi pamoja na Marekani moja kwa moja.
Wakati hayo yakiendelea, hizo kauli za Marekani, Moscow yenyewe imeonya kuhusu athari ambazo zinaweza kujitokeza kama watajaribu kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za nyuklia, ambapo aliyekuwa rais wa taifa hilo Dmitry Medvedev ameeleza athari za hatua hiyo akisema kwamba usafirishaji wa silaha hizo unaweza kuchukuliwa kama kuzinduliwa kwa mashambulizi dhidi ya taifa la Urusi kwa mujibu wa sera mpya ya silaha za nyuklia ambayo ilikuwa launched na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin last month. Ukiachilia mbali kauli hiyo ya Bwana Dmitry Medvedev, sera mpya ya nyuklia ya Urusi inaruhusu matumizi ya silaha za atomic iwapo kutakuwa na shambulizi la kwanza la nyuklia dhidi ya eneo lake au miundombinu yake, au iwapo mamlaka ya Urusi au eneo ambalo lipo karibu na Urusi litakuwa kwenye hatari kubwa ambayo inatokana na silaha za nyuklia au silaha zozote zile za kawaida. Marekebisho ya hivi karibuni kwenye sera hiyo pia yameiruhusu Urusi kuchukulia shambulizi kutoka kwa taifa lisilo na silaha za nyuklia lakini ambalo linaungwa mkono na mataifa ambayo yana silaha za nyuklia kuwa ni sawa sawa na uchokozi wa moja kwa moja wa matumizi ya silaha za nyuklia. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye alikanusha ripoti hiyo ya Marekani akasema kwa hivi sasa Urusi wana majadiliano ambayo ni majadiliano yanayoweza yakahalalisha uwezekano wa mapigano ya moja kwa moja na yale mataifa yote ambayo yatakuwa yanaisaidia Ukraine. Akasema wao wale ambao hawana chembe ya uwajibikaji basi nao wataathiriwa na hizo sheria za serikali ya Urusi. Sasa niliwaambia kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na Joe Biden, tukasema ilikuwa ni kabla ya ile muungano wa Soviet haujavunjika ile. Sasa kwa nini tunasema hivyo? Baada ya kuvunjika kwa ule muungano wa Kisoviet, Ukraine ilikuwa imebaki na vichwa vya nyuklia kama 1700 hivi. Hapa naomba mnielewe vizuri. Sasa silaha hizo zilikuwa chini ya udhibiti wa Urusi na zilisalimishwa au zilisalimishwa kupitia makubaliano ya Budapest ambayo ilikuwa ni mwaka 1994. Makubaliano hayo yalihusisha Marekani, Uingereza pamoja na Urusi kutoa dhamana za usalama kwa Kiev kama malipo ya kuondolewa kwa silaha hizo. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, ni hivi. Mwaka 1991 ule muungano wa Kisoviet ulivunjika. And wakati huo kwenye muungano wa Kisoviet walikuwa wanamiliki silaha za nyuklia. Sasa wakati wa Usoviet, hiyo Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Usoviet, mataifa kama ya Urusi yalikuwa ni sehemu ya Usoviet, mataifa kama ya Azerbaijan yalikuwa kwenye eneo la Usoviet, mataifa kama ya Kazakhstan yalikuwa kwenye maeneo ya Usoviet pamoja na mataifa mengine. Kwa hiyo baada ya kuwa ule muungano umevunjika, nini ambacho kilifuatia? Ilikuwa sasa, kwa sababu silaha nyingi sana zilikuwa za nyuklia zilikuwa kwenye ardhi ya Usoviet na wakati kile kipande cha Ukraine, kwa hiyo wakakubaliana kwamba nyewe wa Ukraine mnatakiwa mzipeleke hizo silaha pale Urusi ili Urusi waweze kuzihifadhi na ninyi mtapewa ulinzi. Kwa hiyo mataifa ambayo yaliingia kwenye makubaliano hapo wakati huo ilikuwa ni Marekani, Uingereza pamoja na Urusi, wakasema sasa tutalazimika kuilinda Kiev kama malipo ya kukubali kuondolewa kwa silaha hizo katika ardhi yao. Rais wa Ukraine baadaye wa sasa Bwana Volodymyr Zelensky akasema hivi, ana masikitiko makubwa sana kwamba ilikuwa kuwaje taifa lake likaondoa hizo silaha za nyuklia. Akasema kama wangekuwa walikubali hizo silaha zao zibaki pale pale, kwa hiyo wangekuwa na uwezo wa kurekebisha maamuzi yao, lakini mwisho wa siku walijikuta tayari wameshafanya hayo maamuzi. Mwezi Oktoba mwaka huu, Zelensky alisema Ukraine ina uchaguzi wa aina mbili kulinda usalama wake: moja, kujiunga na NATO au kupata silaha za nyuklia. Hata hivyo, baadaye alisema kwamba chaguo la pekee ni wao kuwa wanachama wa NATO. Mwezi uliofuata, taasisi ya kijeshi ya Ukraine ilimshauri Zelensky kutumia vifaa vya nyuklia kwenye vinu vya nyuklia vya nchi hiyo kutengeneza bomu la atomic rahisi kama lile ambalo lilirushwa kule Nagasaki na Hiroshima wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilitangaza kwamba Kiev haina mpango wa kufuata ushauri huo wala kupata hizo silaha za nyuklia. Kwa hiyo ni kama design wanalalamika sana kwamba hiki ambacho walikifanya back then kinawatesa sana. Na mnaelewa ni kwa nini? Yaani hizo contract ambazo walikuwa wanaingia wakati huo ndio contract ambazo zinatesa mataifa mengi zaidi duniani. Hata sasa hivi hata Afrika hapa tunateswa sana na contract ambazo tuliingia baada ya vita ya pili ya dunia na baada ya mataifa mbalimbali ya Kiafrika kuanza kujitegemea yakagrant uhuru. Yaani mataifa mengi sana ya Kiafrika yaliomba uhuru, waliomba uhuru wa bendera.
Hawakuomba uhuru wa kumiliki viwanda, uhuru wa kutumia zile rasilimali zao wao wenyewe pamoja na mambo mengine, na ndio maana mpaka kesho kutwa mnakuta anasema wanalalamikia sana kuhusiana na jambo hilo. Sasa naomba nihitimishe kwenye eneo, sijui hii niwaletee baadaye kwenye taarifa nyingine. Anyway, naomba kwenye ripoti nyingine ambazo tutawaletea hapa, tutaletea moja kati ya kauli ambayo imetolewa na Bwana Donald Trump Jr. akielezea juu ya onyo ambalo amelitoa kama nchi wanachama wa BRICS zitataka kuivunja na kuacha matumizi ya dola na kuanza kuanzisha BRICS coin. Mnajua tamko gani ambalo amelitoa? Kwenye taarifa nyingine ambayo itafuatia hapo baadaye kidogo, tutawaletea kwa undani zaidi juu ya hicho ambacho kimefanywa na Bwana Donald Trump.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.